Anayefahamu majina yote. Alafu tutamsurprise Jumamosi. Tutamsurprise Jumamosi. Na kwa kweli tuko serious. Sasa mwanafunzi anayefahamu majina ya watu wengi basi wanaweza wasiwe wote lakini wengi anawafahamu. Ni nani? Ai? Usimame sasa. Yule pale. Sasa kila nikija hapa mbele mimi kwa kipindi hiki kipekee yake utakuwa unachukua karatasi yako na kalamu yako na kiti chako, unakaa mahala ambapo naweza kukuona kama hapa hivi au hapo. Tunakuwa tunachukua document na mtu fulani nikimuuliza swali akajibu na kuambia andika jina lake huyo mtu na alichojibu. Unanielewa? Sasa tunaanza leo. Hamia maeneo ya huku na karatasi upate, na tutatoa zawadi kadri watu wanavyojibu kwa kipindi hiki. Na nimeambiwa tumalize kipindi leo saa 5:20. Okay. Ndio nimemaliza, nimeambiwa. Sasa ni vizuri kwenda kwa masaa. Haya, swali linaanza. Mungu yupo?
Ndio.
Tunajibu tu sasa random ni kwanza hivi hivi wote. Mungu yupo?
Yupo.
Okay, yupo. Anakaa wapi? Popote. Kwa yeye hana makazi yoyote, yupo tu, yupo tu popote tu. Anakaa mbinguni. Kwa sababu mimi leo kwa hiyo nimeomba vibaya, maana nimeomba leo asubuhi hivi, Baba yetu unayekaa mahali pa juu mbinguni. Leo nimeomba hapa. Kwa mnataka mniambie lile ombi langu nimelikosea? Nilikuwa namaanisha Baba yetu unayekaa juu mbinguni na hapa tena na hapa tena. Mbona sijasema hivyo? Sasa nilisema tu juu mbinguni peke yake. Kwa hiyo tunaweza tukasema Mungu anakaa mbinguni. Hapo sasa mikono nahitaji sasa mikono. Maana kuranda ndio wamekosekana. Na Aisera ni nani Aisera? Aha. Ansela. Na Ansela yuko pale standby. Sasa nahitaji mikono sasa, tuanzie hapo. Mkono mmoja uko kule kabisa. Uko kule. Na unajua mvulana naye mshapushapu yeye anakaa na microphone. Nataka wa kiume anayeweza kuruka mpaka vichwa vya watu. Okay, yule dada pale anaanza. Mungu anakaa wapi?
Mungu anakaa mbinguni.
Mbinguni?
Ndiyo, lakini anapatikana mahali popote pale.
Wewe ni mjanja. Mungu anakaa juu mbinguni ila anapatikana mahala popote. Ninadhani wewe unaweza kuwa lecturer. Unajua kitakachofuata unakiwahi kukijibu. Okay, kuna mwingine anajibu kule? Ehe. Mwingine wamekwisha. Okay. Mungu anakaa juu mbinguni. Nahitaji mimi unielekeze mbinguni ni wapi? Ili swali nimeshindwa kumjibu mtoto wangu. Mtoto wangu ana miaka 5 sasa. Ndiye mtoto wangu wa kwanza. Aliniuliza tu hivyo hivyo. Baba, baba, walituambia kanisani Mungu anakaa mbinguni. Mbinguni ni wapi? Unajua nilikuwa namwambia mbinguni ni huku. Huku akili yangu ikiwa inaniambia hivi kweli huku ni mbinguni kweli au ni wapi sasa? Hebu naomba mniambie, anakaa mbinguni wapi? Mbinguni ni wapi? Mtu akikwambia onyesha mbinguni, utaonyesha wapi? Juu eh? Hata hivyo huwa tunasema juu mbinguni. Mungu wetu unayekaa juu mbinguni. Hata mimi napita tu hapa kidogo na kwenda kwenye somo langu. Ndio maana nikaleta mpira huu hapa. Wale wanatufundisha jiografia, na mimi nilisoma jiografia, wanasema eti dunia iko kama kitufe fulani hivi, si ndio? Yaweza isiwe shape nzuri kama huu mpira, lakini kitufe fulani hivi hivi. Na wanadamu wanaishi hapa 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 mpaka huko. Afrika panaweza pakawa hapa. Huku pakawa Asia.
Huku pakawa Amerika, huku pakawa nini? Si ndivyo ilivyo jamani? Na wanasema dunia ina mizunguko mingapi? Mmoja unaitwaje kwa Kiingereza? Nini? Rotation. Rotation ni kujizungusha kwenye muhimili, eh? Rotation inajizungusha yenyewe. Na nimesahau kuambia zile speed. Mwalimu mmoja au mwanafunzi mmoja anafahamu zile speed za kukimbia kwenye ile ule muhimili wake ni mwendo mkali kweli, si ndio? Hawa wanasayansi wanatuambia. Haya, nyingine, mzunguko mwingine ni upi? Nini? Revolution. Nayo ni kuzunguka nini? Kwa hiyo inakuzunguka jua. Mbona kama hamna uhakika? Ndio hiyo, eh? Okay. Sasa kama dunia iko hapa na inazunguka hivi, aliyekuwa hapa baadaye atakuwa hapa, si ndio? Baadaye atakuwa hapa. Mpaka sasa hivi mimi sijui tuko wapi sasa hivi, sijui tuko wapi tena. Sijui tuko hapa, si tuko hapa, si tuko hapa, ila tuko tunazunguka. Kwa hiyo kuna kipindi juu mbinguni ni hapa kuja hivi, mnanielewa? Kuna kipindi juu mbinguni ni hapa kwenda huko. Kuna kipindi kwa kweli juu mbinguni ni chini ya vichwa vyetu, hapa kuja huko. Sisi miguu inakuwa iko hapa, kichwa kiko kule chini, ila tu hatudondoki, kwa sababu tungedondoka tungeenda wazima wazima tukafikia kwenye kichwa puki. Maana tuko namna hii tu hapa, vichwa ndivyo viko kule chini huku hapa. Sasa juu yetu wakati huo juu yetu ni kule kidogo tu, tuseme baba yetu naye kaa chini mbinguni. Halo, ngoja niwaambie, huu ulimwengu unahitaji watu wenye akili kubwa. Huu ulimwengu unahitaji watu wanaoweza kufikiria vitu vingi sana. Na unajua mimi nakataa kwamba imani tu ni kuamini amini tu hivi hivi bila sababu ya kufikiria. Na ndicho watu wanasema kwamba tuamini amini tu, yeye Mungu anakaa mbinguni tu, tu mbinguni tu, tu mbinguni tu. Kwa tusifikirie juu mbinguni wapi, juu mbinguni vipi, na mambo yakoje yana ambayo Mungu anafanya. Moja, tumekubali kwamba Mungu yupo, na hata hivi tukiulizwa tuna ushahidi gani kama Mungu yupo, tutasemaje? Kitabu kile cha Zaburi, fungueni sasa hapa na kuandika Zaburi 14 fungu la kwanza. Zaburi 14 fungu la kwanza. Fungu lile linasema kwamba nani yule ana kipaza sauti chake pale?
Inasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu, wameharibu matendo yao.
Hebu rudia usome vizuri. Rudia kabisa, huu unafuata hivyo vituo vizuri kabisa, usome kama mzungu.
Inasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu.
Yeah. Hivi kweli pameandikwa hivi anavyosoma? Ndivyo pameandikwa hivyo hivyo? Mbona mimi naona kama nasoma tofauti na ninavyo na vivyo vituo hivyo. Wewe unasema hivi, mpumbavu amesema hivi, hakuna Mungu. Hivi kweli ndivyo hivyo pameandikwa hivi? Hebu soma tena vizuri hapa. Au ngoja na mimi niwe nasoma hapa kwangu nione kama ni hivyo. Twende.
Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema.
Aha. Pamoja na mimi nisome hiyo Biblia yako uone nitakavyosoma. Kuna vitu mpumbavu amesema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya Chukizo, hakuna atendaye mema. Amesema hivi. Umeona sasa hivi